Ni Lauzinho. Tupiga naye story kuhusiana na tukio zima ambalo limetokea kwenye mechi ya Coastal Union dhidi ya Azam FC. Bwana Lauzinho, mambo vipi?
Kama kawaida tu mtangazaji, kama kawaida. Fresh tu.
Bwana, tukio kubwa ambalo linazungumzwa mpaka sasa hivi ni mechi ambayo imemalizika kwa utata, ambayo refa moja kwa moja ametupiwa mzigo wa lawama kuhusiana na dakika nyingi ambazo ziliongezwa kwenye mechi dhidi ya Azam na Coastal Union. Ukiwa kama mdau wa soka, umeionaje hili?
Aya, jana kweli kama mimi mdau wa soka ni kweli wana haki Coastal Union kulalamika kutokana na refa aliongeza dakika zake then akazidi kuongeza dakika nyingine. Ni hivi, mechi ya jana kabla golikipa kuumia ilikuwa ni dakika kama kwenye 89. Alitibiwa mpaka kwenye dakika 91 kipa akanyanyuka. Na ndani ya dakika 91 ile Kemisa alionyesha kibango ambacho kilichoonyesha dakika 4. Kisheria refa ana uwezo wa kumaliza mpira dakika ndani ya zile dakika 4, dakika 93 na sekunde 59, 58 au dakika 92 au dakika 94 kamili. Kilichotokea, refa amemaliza mpira dakika 101 au 102 kama sijakosea. Azam FC wanarudisha goli dakika 99. Hiyo lazima tafaruku uonekane. Kabla ya pale katika ile dakika 4 zilizoongezwa, kipa Coastal Union alionyesha tendo kwamba la kudelay fulani na mpira. Ile katika mpira ni ipo, ni mbinu, kwa sababu ana delay na mpira, striker akija anaudaka. Ile ni moja ya mbinu za mpira makipa wengi wanatumia, si tu kwetu, hata ukiangalia kwenye bara la Ulaya wanatumia sana. Sasa kuna udhaifu umeonekana kwa marefa wetu. Ukiangalia the same hiyo Coastal Union na Azam FC katika mashindano ya FA Cup. Azam FC alifungwa bao na Coastal Union, na I think ni goli la pili lile, akalikataa Ramadhan Kayoko. Na goli lile hakuwa na tatizo lolote, hakukuwa na yani kuonyesha labda ni offside au labda kuna tatizo lolote, hakuna tatizo lolote, akalikataa. Coastal Union waliendelea na ule mpira, Mungu aliwasimamia, wakaenda penalty penalty wakashinda. Lakini ingalitokea kwamba Coastal Union kutokana na goli lao la wazi limekataliwa, alafu wakafungwa ile mechi, na nadhani varangati la jana lililoanzishwa na wachezaji wa Coastal Union lingekuwepo kule Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. The same jana limetokea hilo tatizo. Jana ukiangalia dakika zile 4 zilizoongezwa, alipaswa yule refa kaongeza ongeza dakika hizo 2 kwa matakwa yake yeye, angemaliza hata ule mpira na dakika 96. Hapo tungeona sawa, ka balance, fair challenge. Wewe unaenda kumaliza mpira dakika 101, goli linaongezwa goli la tatu dakika 99. Kinamna moja au nyingine lazima reaction itokee. Coastal Union wanatafuta matokeo. Game iliyopita na EF wamefungwa goli 2-1. Wamejitahidi, wamefunga goli, yamerudishwa, wakaongezwa, wakarudisha goli, alafu unaenda kuonyesha kitendo cha kuongeza dakika nyingi, alafu anapigwa goli la tatu. Hiyo yani kibinadamu sio nzuri. Ndio maana jana uliona wachezaji na viongozi wa Coastal Union walipaniki, wakaenda wakabidi kwenda kufanyaje? Kwenda kumpiga nani? Referee na kurusha chupa. Marefa yetu tunaomba wajitahidi sana katika hizi mechi wanazochezesha. Usiangalie mimi nataka nini, usiangalie mimi nataka pesa fulani au umeongwa. Angalia, je, wale wanaocheza nao wanatumia nguvu zao, wanawekeza, wanasafiri. Unakuja unaenda kupendelea tu timu ambayo unaonekana wewe umepewa sijui pesa au nini. Hiyo sio vizuri. Hata kwenye bodi ya mpira waangalie marefa wao wanaowachezesha na waunde hata kamati ya TAKUKURU ichunguze kwa nini vitu viwezekane TAKUKURU wachunguze sehemu nyingine isiwezekane kwenye bodi ya ligi. Watakiwa wachunguze kinamna moja au nyingine ili tu haya makosa yapungue. Inaumiza sana.
Okay, la moja kati ya issue ambayo inazungumzwa sana ni wachezaji wa Coastal Union kumfanyia vurugu mwamuzi. Tumeona kuna chupa ambazo zimerushwa. Kisheria hiyo hairuhusiwi wachezaji kumpiga refa. Hii unaitazamaje, wachezaji kumpiga mwamuzi?
Hiyo hairuhusiwi sawa. Katika kanuni za mpira, huaga mpira ni fair play na mpira si ugomvi, labda ndondi watu kupigana ngumi. Ukiangalia ile tukio the same ilitokea Yanga, walicheza sijui na nani, Nadir Haroub Cannavaro alimpiga ngumi refa kabisa uwanjani kutokana na nini na kitendo cha kufanya uamuzi ambao sio mzuri. The same jana imetokea. Ile ni tempo na mwanadamu kuna hali inakutokea. Unajua kuna muda ukionewa, kuna hali inakutokea, unakuwa mnyonge sasa, unabidi sasa ufanyaje? Ufanye reaction. Nadhani bodi ya ligi wao wenyewe watakaa kwenye vikao vyao, kamati yao katika bodi ya nini, kamati ya maadili watalishughulikia lile swala. Lakini swala lile kwa nini linatokea vile? Linatokea vile kutokana na uzembe wa marefa wetu. Ingalikuwa yule refa amemaliza mpira ndani ya dakika 96 au ndani ya dakika 94 kama ilivyoongezwa zile dakika 4, kusingetokea vurugu. Kwa nini umeongeza dakika 4 alafu unapeleka mpira mpaka dakika 101? Kwa nini usingeongeza dakika 9 au dakika 10? Ni kwamba umeongeza dakika 4, huwezi kuongeza yule referee, huwezi kamisaka ongeza dakika pasi na wewe kumwambia. Lazima utawasiliana naye, bwana tuongeze dakika ngapi? Dakika 3 au dakika 4 kutokana na nini? Na mpira umesimama. Kwa hiyo sasa kitendo kile cha yeye kumwambia kamisa ongeze dakika 4, alafu yeye huyo huyo alisema ziongezwe dakika 4, unapeleka mpira mpaka dakika 101, takriban dakika 7 hizo zimeongezeka. Kinachofuatia lazima vurugu itokee. Na ukiangalia Coastal Union wangepata alama 1, wamepoteza alama 1 na wamepoteza alama 3. Hiyo inaumiza sana. Ndio maana sasa wachezaji wa Coast walipata reaction ile, wakabidi wamvamie nani, muamuzi na kumpiga.
Ukiangalia kwa upande wa mechi ilivyo, kwa upande wa Coastal kufanya tukio lile, lakini kwa muamuzi pia kufanya vile. Kufanya vile. Kipi kiwajibike hapa ili mradi kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake kutokana na matukio yote mawili, hawa kufanya vurugu hii na huyu, lakini kuongeza muda ambao ni mrefu zaidi.
Kuwajibishwa, Coastal atawajibishwa kama kitendo cha utovu wa nidhamu kwa kumpiga refa, na tunaomba pia refa ajibishwe kwa kosa lake alilofanya, uzembe ule, kwa sababu ni uzembe wako kazini ule, ni japo ajali kazini ipo, lakini ule ni uzembe. Huwezi kuongeza dakika 4 alafu tena wewe unaongeza dakika nyingi. Kwa hiyo sisi tunachotaka Coastal Union wataadhibiwa na refa pia aadhibiwe kama kawaida. Kama ni fine watampiga na aache kuchezesha mechi ngapi ili ajirekebishe. Na pia wawape elimu zaidi marefa wetu, wajifunze ni vitu gani wanatakiwa wafanye, kanuni gani. Wasituletee tu marefa yaonekane kama ni wauni, kwa sababu wewe usichezeshe mpira kutokana na mapenzi yako, usichezeshe mpira kutokana na tumbo lako, chezesha mpira kutokana na haki. Wewe pale umejiapiza na kutumikia ile urefari na nini, ile ni dhima. Baadaye utakuja kuulizwa wewe umetumikia mambo yako ya urefa na nini, kwa nini umependelea, kwa nini hao umeanyima? Kwa hiyo inachotakiwa wawajibishwe kama kamati zinakaa za maadili wanavyowajibishwa marefa mengine. Tunaomba refa jana ajibishwe kama kawaida.
Ukiangalia kwa watu wengi wanazungumza kwamba mwenyekiti wa bodi ya ligi ndio mwenyekiti wa Coastal Union. Lakini pia hata anayemfuatia kwenye nyadhifa hiyo ni kiongozi wa Azam. Hapa sheria itapita vipi? Wanakuambia kwamba walizoea kuwajibisha vilabu vingine, sasa hapa wanakuambia kwamba mbuzi kafia kwa muuzaji, mtu kafia barazani kwako, yani ile tukio linakuhusu hasa kama ulizoea kuwapiga wenzio.
Kwa sema kwamba mbuzi kafia kwa muuza bucha. Sasa hiyo kama mbuzi kafia kwa muuza bucha, tunachotaka sisi ni haki. Steven Mguto tunajua ni yuko kwenye kamati ya maadili, na huyo kuna mtendaji mmoja wa Azam naye pia yuko kwenye maadili. Tunachotaka sisi ni haki. Hatuangalii wewe, hiyo ni cheo chengine. Kule ni labda ni mjumbe wa bodi au labda ni mwenyekiti, hiyo hatujali. Sisi tunachotaka ni haki. Kutokana mmewafungia vilabu vingine, mmewafungia wachezaji wengine. Tendeni haki kama haki inavyopaswa kuchukuliwa. Kama Coastal walikosea kutokana na utovu wa nidhamu, waajibike. Kama nani refari walikosea kwa utovu wa nidhamu, awajibishwe kama kanuni zinavyosema. Kwa hiyo tunachotaka sisi kwa kina Mguto na hao wengine wawajibike kama kawaida. Asitaki kupendelea kwamba yeye yuko Coastal Union ni nani, no. Uwajibishwaji unatakiwa ufatilizwe kama katiba inavyosema.
Kama utokea tukio kama hilo, ni kwamba unazuiwa usicheze mechi kadhaa kwa upande wa wachezaji wa ndani. Wachezaji wa Coast ukiangalia, mchezaji pekee ambaye hakuhusika na hilo tukio ni golikipa. Sasa kama wale wa Coast wote 10 Wakiwajibishwa, Coast itakuwaje kwenye mechi zijazo?
Kwa mtazamo wangu wa jana mechi, kwa sababu niliangalia, sikuona kwamba wachezaji wote walienda wakamvamia labda refa wakampiga. Kuna baadhi ya wachezaji walidiriki kumrusha viatu, kama ukiangalia Mabadi, yule Mabadi yule unamjua? Mabadi alimrushia mpaka kiatu refa kutokana na ile tempa na hasira. Wapo watakaowajibika na ile adhabu, si wote, kwa sababu hata kwenye ukiangalia katika mpira wengi watamfuata kwenye ule mkumbo refari, watalaumu, lakini si wote watakaofanya kitendo. Kitendo kibaya ni kwamba kumdhihaki refari au kumpiga. Kwa hiyo kama waliwajibika, kama ni wanne ni watano kumpiga, watawajibishwa kama kawaida, kama katiba inavyosema. Lakini kama ni mmoja, wale wengine walizingira ni mmoja ndo alifanya kile kitendo, atawajibishwa kama kawaida.
Luzinho, asante sana mfuatiliaji.